Kwingineko, mtazamaji, akina mama kaunti ya Samburu wameandamana hivi leo nje ya afisi ya mwakilishi wa kike kaunti hiyo Pauline Lenguris kulalamikia kile wanachosema kwamba anatumia lugha ya matusi inayowadhalilisha wanawake badala ya kuwapa usaidizi. Akina mama hao wamemshutumu Lenguris kwa kile wanachodai kwamba anatumia chakula cha msaada kujinufaisha kisiasa, akiendeleza siasa za matusi yanayowapaka tope akina mama kwa kuwaita walevi. Wakizungumza na wanahabari, mwakilishi wa wadi katika bunge la kaunti ya Samburu Jane Nakinyi amesema ni jambo la kutamausha kwa kiongozi mwenye haiba ya juu na anayestahili kulinda maslahi ya kina mama kutumia matamshi ya kudhihaki.
We are really not happy and we are calling through UDA party. And I was nominated with the UDA party. And I am shocked to see my women rep that calling our fellow women that they are chokoras, that they cannot do anything. She is not assisting these women. If at all any woman is drunkard, why can't she help them?
Nataka kukuuliza kwa vile saa ile tu tumeenda kutafuta mahindi mchele kwa DC ndio ulitutukana, mchele ilikuwa yako. Tulienda kuchukua mchele na tukapatia wakaaji wa mama ya Samburu na mchele ilikuwa ya serikali. Kwa vile hiyo ngunia tulienda kuchukua imeandikwa GK na sio yako.
Asituone sisi ni maskini sana, tumempea kazi miaka 5. Hiyo relief imekuja hii mwaka. Hata ni mamiezi tangu August hapo ndio relief imeanza kukuja, ambaye tumemwajili kazi hiyo miaka yote. Sisi tunataka heshima kwake.
Women rep tulikuwa na yeye 15 years now. Tumemtafutia kura kutoka 2013 mpaka 2022. Na saa hii hiyo ndo asanti yake ya kurudishia wambakaaji wa Samburu.
Serikali inaendelea kushinikizwa kufanya marekebisho.